Wakishangaa mavazi meupe yang'aayo tutayavaa na tutatembea taratibu mbele ya Yesu, na tukikizunguka kiti chake cha enzi kwa shangwe kuu, na jeshi lote la mbinguni likitulaki, malaika wakishangaa mavazi meupe yang'aayo tutayavaa na tutatembea taratibu mbele ya Yesu, na tukikizunguka kiti chake cha enzi kwa shangwe kuu, na jeshi lote la mbinguni likitulaki, malaika wakishangaa mavazi meupe yang'aayo tutayavaa na tutatembea taratibu mbele ya Yesu, na tukikizunguka kiti chake cha enzi kwa shangwe kuu, na jeshi lote la mbinguni likitulaki, malaika wakishangaa.
Asante sana bwana kwaya. Kwa wakati huu, allow me to welcome our pastor ambaye atatuendesha katika kipindi hiki cha mwisho. Pastor, karibu sana.
Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Tunamshukuru Mungu kwa fursa ya kujifunza neno lake na kuliimbia jina lake nyimbo za sifa, lakini zinazotuokoa na kutuunganisha na yeye. Na tunamshukuru pia kwa nafasi ya kumwabudu muumbaji wetu na mkombozi wetu. Kuwa mbele zake ni jambo kubwa mno, na tunashukuru Mungu anayetusaidia kutenga muda ili tuweze kumwabudu yeye katika ulimwengu wenye shughuli nyingi. Na tunamshukuru pia kwa fursa ya kuzungumza naye kwa njia ya sala. Tunaongea naye kama rafiki yetu na anaimarisha maisha yetu anapokuwa ndani ya mioyo yetu. Na amenena nasi siku nzima ya leo, na bado ameendelea kunena nasi hata vipindi vya mchana na jioni hii anapokwenda kunena nasi juu ya neno la unabii. Leo tuna somo linalosema ujumbe wa waliosalia wakati wa mwisho. The message of the remnant at the time of the end. Jana tulikuwa tunaangalia kanisa la Mungu wakati wa mwisho, ambayo ni waliosalia. Saa ilipofika ya unabii, watu wa unabii wakapatikana hapa duniani. Wakati saa ya hukumu inapoanza juu mbinguni, vuguvugu la wanaomsubiri Yesu mara ya pili likaanza.
Leo baada ya kuona ni nani hao waliosalia, leo tunaenda kuona ujumbe wao. Na yako mambo makubwa mawili. La kwanza, wana sifa gani hawa wanaohubiri ujumbe wa wakati wa mwisho? Alafu la pili, ujumbe wanaohubiri. Ujumbe huu jioni ya leo utatusaidia kama tulivyosoma Hosea 12. Mungu anaweka neno la unabii ili kutuongoza na kutulinda, kutuhifadhi. Kwa hiyo neno pia leo linakwenda kutuongoza kujua tunapaswa kufanya nini ikiwa tunaamini ni kanisa la waliosalia, kanisa la unabii wa Biblia wakati wa mwisho. Halafu ni ujumbe gani tunapaswa kushiriki? Tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, tuko tena mbele zako kwa muda huu. Asante kwa kutukarimu kujifunza neno la unabii. Tubariki kila mmoja wetu ili tuongozwe na neno hili na tuhifadhiwe kwa neno hili. Kila mmoja wetu tukiwa hapa Embakasi Central SDA, lakini tukiwa mbali kupitia sayansi na teknolojia, tunapojiunga pamoja, tutendee hivi katika jina la Yesu, amina. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 na aya ya 15 hadi aya ya 21, hii ilikuwa ni hotuba ya Petro siku ya Pentekoste, siku ya 50, ama ambayo inafahamika katika Agano la Kale siku ya majuma, siku kuu ya majuma, siku ya 50 baada ya siku kuu ya kutikisa mganda, waving the sheaf. Na hii katika kalenda ya Kiebrania Mungu alikwisha iweka siku nyingi katika Agano la Kale ya kwamba siku ya Pasaka ambayo ni siku ile ya sita ya juma Yesu anakufa, halafu kesho yake ambayo ni siku ya Sabato inaanza sikukuu, halafu siku ya pili yake kuhani anatikisa mganda. Na tangu siku ya kutikisa mganda ambayo ni siku ya kwanza ya juma, Biblia inasema katika Walawi 23 watahesabu majuma 7, na siku inayofuata ambayo itakuwa 7 mara 7 ni 49, na inayofuata ni 50, ambayo ndio inafahamika kwa Kigiriki Pentecost. Mungu alikwisha ipanga siku nyingi. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ya Pentecost ambayo Paulo alichukua nafasi, Petro alichukua nafasi kuhubiri akielezea nini kimefanyika. Kwa sababu wale watu walijiuliza, imekuwaje? Mbona watu wanazungumza lugha tunazosikia tulizozaliwa nazo? Wengine wanasema labda wamelewa, lakini ilikuwa ni asubuhi. Ndipo Petro akapanda kwenye stage kuinterpret the event that took place in heaven. Na hii ni sehemu tu ya hotuba yake ambayo ilifikia watu kubatizwa 3,000. Na kabla hajaingia ile sehemu ya pili ambayo sisi leo hatutaingia, lakini tuko kwenye sehemu ya kwanza ya hotuba yake katika kitabu cha Matendo sura ile ya pili na ile aya ya 15 hadi aya ya 21. Hebu soma.
15 inasema, Sivyo mnavyodhani watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana.
Ndio. Ni saa 3 hiyo.
Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli.
Hii ni utimilifu wa unabii wa Yoeli. Hapo amesema Yeremia? Yoeli.
Yoeli.
Haya. Hii ni utimilifu wa unabii aliyosema Yoeli. Upi huo msomaji?
Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu,
Siku za mwisho, asema Mungu,
nitawamwagia watu wote roho yangu,
watu wote nitawamwagia roho wangu,
na wana wenu na binti zenu watatabiri,
watoto wana na binti watatabiri, na vijana wataona maono,
na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
wazee wataota ndoto.
Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu,
Roho Mtakatifu kwa watumishi wake wanaume na wanawake, nao wataprofesai.
na watatabiri. Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu
Taonyesha ajabu katika anga na ishara katika nchi hapa chini, damu, moto na mvuke wa moshi.
na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke wa moshi. Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja ile siku ya Bwana
Itakuwa giza, mwezi utakuwa damu, kabla ya ile siku ya Bwana. Komea tu hapo.
iliyo.
Komea tu hapo. Hii ni ujumbe ambao wakati huo Biblia ilikuwa ni Old Testament, na hivyo Paulo alikuwa anahubiri katika Biblia na anaeleza unabii aliyosema Yoeli. Hii habari za unabii utaupata Yoeli sura ya 2 aya 28 hadi 33. Yoeli hakusema wakati wa mwisho. Petro ndio anayesema itakuwa wakati wa mwisho, kwa sababu anafanya exposition, ana expound the message of Joel. Anasema hivi, kile kinachozungumziwa nitamimina Roho Mtakatifu sio kipindi cha mitume. Naomba msikize vizuri, itakuwa katika siku za mwisho. Hii ni kusema hivi, yule Roho Mtakatifu aliyemwagwa siku ya Pentecost, that was a partial fulfillment of Joel's prophecy. It was not a total fulfillment. Kwa sababu Petro anasema ile ya kumwagwa kwa Roho Mtakatifu ni katika siku za mwisho. So wewe na mimi tunaishi wakati wa mwisho. Kwa hiyo kile ambacho Yoeli alionyeshwa na Bwana ni kipindi hiki tunachoishi wewe na mimi. Na pale hajabagua age, hajabagua gender. Kwa hiyo wa kike na wa kiume, wazee na vijana, binti na nani. Ndio maana ikiwa tuna vijana na tuna watoto na tuna nani wanaoweza kureason the cross of Calvary, halafu mtu anasema they cannot. Hapana. Kama Mungu aliwahi kutumia watoto Scandinavia, akatumia watoto hata leo katika kipindi chetu, anasema Mungu ana agenda ya kuwapatia Roho Mtakatifu. Young people katika kipindi cha wakati huu ambao wako na age yenye soko kila mahala, ndio age ambayo inayowindwa katika dunia hii. Biblia inaeleza ya kwamba atamwaga Roho Mtakatifu kwa vijana. Na after all, Biblia inaelezea Mungu amefanya kazi na vijana, na ndiye tu vijana ambao Mungu anaandika kwenye ile 1 John 2:14 to 16, anaeleza anawaandikia vijana kwa sababu mna nini? Nguvu. Halafu na neno la Mungu linakaa wapi? Ndani yenu, nanyi mmemshinda yule nani? Ni vijana pekee. Hiyo ndio aya inazungumza. Kwa hiyo ikiwa mtu ana umri wa vijana, ndio umri ambao Mungu unasema wana nguvu, halafu neno linakaa ndani yao na wamemshinda. Perfect tense, present perfect tense. Wamemshinda, sio kwamba watamshinda, they have conquered the enemy. Kwa hiyo ukiona vijana wanaishi maisha yasiyo na ushindi kiroho, it's your choice. But God has already said the young people have conquered the devil. Kwa hiyo ukiamua kutokuwa mwaminifu, sio kwamba una umri wa kutoshinda, ni umri wa kumshinda shetani. Kwa hiyo anasema vijana Wataona maono, watatabiri. Kwa hiyo Petro anasema hii ni utimilifu wa unabii wa Yoeli katika siku za mwisho. Kwa hiyo wakati watu wanalalamika tunaishi nyakati mbaya, magonjwa, ajali, vita, tabia mbaya, dhambi ni nyingi. They don't know the goodness of these last days. Biblia inasema Mungu atamwaga Roho Mtakatifu kwa watu wake wakati wa mwisho. Na haijawahi tokea tangu kazi ya Bwana imeanza. At this time Mungu atamwaga kwa wingi. Ile Pentekoste, ndio maana unasikia wakati mwingine anasema hiyo ni early rain. Early rain anayoitaja ni ile ya kwanza tu ya kuotesha mazao. Kuna latter rain ambayo inakuja, ambayo ni ile ambayo inafanya mazao yakomae at the time of the end. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakuwa kwa wingi mno, na unaposikia Roho Mtakatifu maana yake spread of the good news haitakuwa ya kawaida. Mbili, kwa sababu Roho Mtakatifu anaweka muhuri, maana ya tabia ya Bwana. Katika kipindi hiki cha mwisho watu watakuwa na tabia ya Mungu. Roho Mtakatifu haji tofauti na vitu hivyo. Kwa hivyo hawa watu wanaoitwa waliosalia na katika kipindi cha mwisho watakuwa na Roho Mtakatifu kwa ajili ya tabia ya Mungu na kwa ajili ya habari njema. Nanyi mtapokea nguvu akishawajia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Martureo, it's a legal terminology ambayo ina maana you are sure about Jesus Christ. Martureo ambayo inamaanisha ya kwamba hauna mashaka, kaburi liko wazi, na kwamba amefufuka maishani mwako, na alipaa na ameketi na atakuja. Halafu hilo neno pia linamaanisha ya kwamba katika maisha hayo utatoa ukweli hata kwa gharama ya damu. Hii ndiyo inayoelezea mtakuwa mashahidi wangu. Jambo la pili ambalo ni sifa za waliosalia wakati wa mwisho, kabla hatujaangalia message yao, na Biblia inaeleza ya kwamba watatunza amri 10 katika ile Revelation 12:17, wazishikao amri za Mungu. Hii maana yake ni nini kushika amri 10 za Mungu? Kwa sababu anaeleza kwenye Revelation 14:12, hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. So the saints are the only ones who keep the commandments of God and they have faith not in Jesus but of. Angalia ile preposition, it's not in Jesus, it is of Jesus. It is about, sio locative ambayo inaonyesha faith in. It's not about locating the faith in, but it's about ya possession. You have the faith that Jesus has. Na hii ndicho anaeleza, hao ndio wanaitwa saints, watakatifu hao. Halafu kwa nini watunze amri? Kwa sababu First John ana ile chapter 2 and verses 3 to 4 anasema katika hili nasi twajua ya kwamba tumemjua yeye ikiwa tunazishika amri zake. To keep 10 commandments is to know God. Halafu akasema mstari wa 4, yeye asemaye ya kwamba namjua na azishiki amri zake ni muongo, wala kweli haimo ndani yake. Salaya. Hii dunia leo ina Wakristo wanaosema hakuna haja ya amri 10 za Mungu. Ni waongo. They don't know him. Kwa sababu Yohana anasema yeye asemaye anamjua na hazishiki amri zake ni muongo. Sikilizeni watu wa Mungu, wale wanaojiita waliosalia na utume wao wana sifa ya kushika amri 10 za Mungu. Kama hatuzishiki amri 10 za Mungu ni waongo, hawamjui Mungu. Wana sifa za waliosalia, wanashika amri za nani? Amri za Mungu. Ni wa kweli, ni wa kweli.
Kuzungumzia amri 10 za Mungu ni nini? Hiyo ni karakta yake. Na unajua alihubiri na akaandika kwa kidole chake kwenye mawe, mbao mbili za mawe, na akatoa direction, weka kwenye sanduku la agano na juu weka kiti cha rehema, nitaketi hapo naposema na wewe Moses. The most holy place. Halafu watu wanasema leo kuna neema, eti kuna neema isiyohusiana na amri 10 za Mungu. Tutaiangalia hiyo neema kesho. Hiyo neema ni ya wahubiri, waachie neema yao, kwa sababu neema ya Mungu haisemi namna ile. Haisemi watu wanywe pombe, there is the grace of God. Watu wa fornicate, there is the grace of God. Watu wawe corrupt, there is the grace of God. Such kind of grace, leave it with those preachers. It is not the grace of God. Kwa hiyo tuna makanisa na madhehebu ya Kikristo wanaosema hakuna haja ya sheria ya Mungu. Ya Yohana anasema, na Yohana anaandika maneno haya at the very end of the first century. Anaandika anasema, hii ndiyo kujua tunamjua yeye ikiwa tunazishika amri zake. 1 John 2, 3 and 4. Clear. Na akasema kama mtu ashiki amri zake ni muongo. Kwa hivyo kwa nini wanashika amri za Mungu? Kwa nini shetani anachukia waliosalia wanaoshika amri za Mungu? Anavita nao kwa sababu ni ushahidi, wanamjua. Na Yesu alisemaje kwenye ile John 17:3? Anasema this is eternal life, that they may know you, the only true God, and Jesus whom you have sent. Anasema if they know him, they have eternal life. And to know him is to keep his commandments. Mtu anawezaje kusema anamjua Mungu na hashiki amri zake? Yohana anasema what? Kitu gani hicho unaeleza? Kumjua Mungu ni kujua tabia yake, ni kuishi tabia yake. 10 commandments. Na ndio maana kwenye ile vision anapoanza apocalyptic kwenye Revelation 12 na kuendelea mpaka 22, inaanza na ile opener ya Revelation 11:19, nikaona hekalu limefunguka na sanduku la agano likaonekana, kukawa na radi na ngurumo na mvua ya mawe. Hivyo ndivyo hii vision inaanza kuwa introduced, ikiletwa na the Ark of the Covenant. Kwa hiyo vita iko pale. Wewe na mimi kama hatuwezi kuwa faithful to God, living according to the word of God, keeping the 10 commandments, we are liars. Ndio maana kwa nini hatutendi dhambi? Hatutendi dhambi kwa sababu sisi sio waongo. Maana nikiiba najiita Mkristo, mimi ni muongo. Do not steal. Nikifanya maisha ya uasherati na zinaa halafu nasema mimi ni Mkristo, we are liars. Kwa sababu watu waliosalia wakati wa mwisho wana keep the commandments of God. Why? Not to be saved, no, but because they know God. Jambo la pili akasema 1 John 5:3, anasema hivi, katika hili twajua ya kwamba tunampenda yeye ikiwa tunazishika amri zake, wala amri zake sio nzito. To love God is to keep his commandments. Kwa hiyo nikiacha kulewa na leo naacha kulewa kwa sababu ninampenda Mungu. Ndio maana nani anasema nifanyeje ubaya au nimkose Mungu? Ninampenda Mungu wangu, ndio maana sifanyi hivi. Sisi hatufanyi dhambi kwa sababu kuna ziwa la moto. No, we are not threatened by that second death. Never. Sisi hatufanyi dhambi hizo kwa sababu we love God. Hiyo ndio the motive behind. Why are we not doing the evil things? It's because we love God. Na kwa sababu sisi ni watoto wake. We are God's family. Kama ni familia yake, we represent him here. The character of our God. Ndio maana hatuwezi kuishi maisha ya ovyo, hatuwezi kununuliwa wala hatuwezi kuchukua rushwa, because we are God's children. We are a family of God. Kwa hiyo Ibilisi hawezi kutuonga, Hawezi kutuvutia dunia ya sasa halafu akatuchukua, kwa sababu tunampenda Mungu. Na kwa sababu tunampenda Mungu ndio maana hatufanyi maisha ya dhambi. Kwa hiyo mtu akiniuliza kwa nini haufanyi hivi, wewe uko ni mshamba sana, ni mtu wa ushago, nasema no, I love God. Yuko dada mmoja wakati tunasoma aliambia piga hapa kama nitamaliza shule sijakupata. Eti anataka alale na mimi, ananipenda. Nikamwambia sipigi. Wewe fanya juhudi yoyote ile, utakaponipata utasema. Na Mungu akanisaidia nikamaliza shule na hakunipata. My first appointment as a church pastor, kwenye ile district nikakuta ni mke wa church elder. Hakuna mtu aliremind mwingine. But I'm trying to recall. Imagine kwamba Pastor Semba before that time kwamba ni mwanafunzi na alafu amefanya hayo maisha ya washerati. Alafu sasa hii ana preach the gospel. Alafu ni mke wa church elder. Kwa hivyo hawa watu wanashika amri za Mungu kwa sababu wanamjua yeye, wanajua tabia yake, halafu wanampenda. Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Na ndio maana kwenye Job 22:21 anasema mjue sana Mungu ndipo utakapokuwa na amani na mema yatakujia. Mjue sana Mungu. Hatujaitwa kumjua shetani na mitego yake, tumeambiwa tumjue nani? Then we are safe and we have life eternal. Kwa hiyo watu wakisema ninyi ni washupavu sana, ni watu wa kidini, mnakomaa na amri 10, sisi tuna neema. Naambia okay. But the Bible says unadhihirishaje ya kwamba una neema hiyo? Ndio maana nikamwambia kesho tutaiangalia hiyo neema ambayo watu wanafikiri ni neema, kumbe ni takataka, rubbish. Haijawahi andikwa neema ya namna hiyo ambayo inatu encourage kufanya dhambi, eti we have grace of God. It's found nowhere in the word of God. Kwa hiyo sifa yao wanatunza amri 10 za Mungu. They are not fanatic, but they hold the character of God. Halafu they love him. Kumpenda Mungu ndio kunaotufanya tuchukie dhambi. To love God is to hate the world. Ndivyo James 4 anasema. If we love God, we hate the world. If we love the world, we hate God. So because we love God, that's why we don't participate katika maisha ya dunia hii. Watatuita majina yoyote watakayotuita. Hata after all, sisi ni travelers, pilgrims. Sisi ni wasafiri na wapitaji. Kwenye hii dunia sisi ni washamba. Ndio ukweli wa maandiko. If you want to dress like the worldly, it's because you are part of this world. Now dress the way you think, because you are part of the world. Lakini Yesu anasema we are not of the world. Ndio alisema kwenye John 17. Kwa hiyo ndio maana hatuwezi kuishi kama watu wa ulimwengu eti kwa sababu sisi sio wa ulimwengu. Christianity is a religion of separation. If we don't separate, we are not Christians. We must separate the way we dress, the way we eat, the way we sing, the way we celebrate, the way even we officiate and everything. We must be separate. Vijana ambao wako hapa ambao wanataka wanywe kila kinywaji, alafu wanakubabaisha nani alcoholic. Haujui kila nchi ina viwango vya kudeclare this is alcoholic, this is non-alcoholic. Kila nchi inayo. Na wanaposema non-alcoholic hawakwambii kwamba there is no alcohol. Kwani maji hayakutosha? Hata juice haikutoshi. What are you looking for? The color. Hii ndio Daniel and the friends walisema not. Walijua unachokula na kunywa kinafanya nini kwenye brain. Guard your heart.
Hayo mengine tunayosoma, Daniel na wenzake walifanyaje, wanasujudu wenyewe wasujudu, wanatishiwa na simba hafanyi hikyo, ni kwa sababu the first step they resolved not to defile upstairs. Ikiwa unaangalia mambo ya hizo movie, unaangalia hizo tamthilia hizo, unaangalia movie unasema we get lessons, maigizo. Hivyo tuna akili kweli? Yaani leo umekuwa kabisa kama kakatuni, unaipawa maigizo, maigizo ndio yanakufundisha. Tangu lini maigizo yakatupatia knowledge? When? Halafu uje useme paro nikishika tu pasa ni Biblia nasinzia saa hiyo. Kwa nini usisinzie? Ikiwa kwenye brain yako umejaza maigizo, umejaza hip hop, hata huna hata mafungu hata matano kichwani, lakini unajua wachezaji wa Manchester United. How crazy are we? Hata sielewi. Uangalie watu, ndio maana utanyoa kama ambaye una akili. Lazima unyoe kama kichwa cha jogoo, kwa sababu si ndio unaoangalia. Lazima uvae suruali, hata ujui suruali inafika paka kwenye kiuno, kwa hiyo ya kwako inaishia kwenye makalio. Lazima uvae nguo inaacha maziwa nje, kwa sababu ndio role models, ndio unaoangalia wale, na wale wanao celebrities hawa ndio wanavyovaa hivyo. Ni kama tu amekaweka kapazia tu, ni kama mosquito nets. Na lazima uvae hivyo kwa sababu wale watu ndio wana draw the kind of life you want. We look the way we are because of what you see. Sisi ni washamba kwenye hii dunia. We are on transit. Kama wewe ni mkazi, lakini Yesu ametuambia sisi ni wasafiri, ni wapitaji. Sifa yao nyingine ya tatu, wanatunza testimony of Jesus. Hiyo ni Revelation 12:17. Na testimonies imetajwa mara 9 katika kitabu cha Revelation. Mara tatu mwanzoni, Revelation 1:2, Revelation 1:9, Revelation 6:9. Hii mwanzoni testimonies mara tatu. Kisha anakupeleka at the middle of the book, Revelation 11:7, Revelation 12:11, Revelation 12:17, Revelation 15 verse 5. 4 times at the center of the book. Kisha anakupeleka the last two verses, Revelation 19:10 na Revelation 24. 9 times testimonies. Now what is the testimonies? Naomba usome hapo Revelation 1. Na ni vizuri kusikia straight from Jesus himself. Revelation 1 and verse 1, 2, 3.
Inasema ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi, naye atatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana aliyelishuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yani mambo yote aliyoyaona.
Ufunuo wa Yesu Kristo. Aha. Ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona.
Tatu, heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kushika
Tatu, heri asomaye na wao wasikiayo maneno ya unabii wa kitabu hiki na kuyashika, kwa maana wakati umekaribia.
ukaribu.
So what is the testimony of Jesus? Maneno yote aliyoyaona. Na ni yapi? Heri asomaye na wao wasikiao na kushika maneno ya unabii huu. Some wakifika hapo wanaona the testimony of Jesus is the writings by N.G. White. What? Yani Mungu azungumze na John the Revelator from 81 AD to 100, halafu eje asubiri Katika karne ya 19 eti ndipo aseme hii ndio ushuhuda wa Yesu Kristo. Wow. Neno la unabii during that time, na yote aliyomuonyesha, na akasema heri asomaye, heri na wanaosikia na kuyashika yaliyoandikwa humu, maana wakati ukaribu. Kwa hiyo waliosalia wanapeleka neno la Mungu, wanahubiri ukweli wa neno la Bwana wakati wa mwisho. Kwa hiyo tunahubiri neno la Bwana, tunafundisha neno la Bwana, tunaimba neno la Bwana. Song composers wanao compose songs katika kwaya mbalimbali, Mungu ana expect mubebe na muimbe ujumbe ulio mzigo wa waliosalia. Kuna tendency leo watunzi wa nyimbo wanaimba to meet the market of the world because they want to hear, they love to hear, but it's not the message from above. We are a remnant people and we have the burden on our shoulders. Carry that kind of messages. Kwa sababu ametueleza vizuri, sisi tumesalia, na kwa hiyo tumesalia, anasema tuna ushuhuda wa Yesu, tunahubiri neno na tunaimba neno. Labda kama mtunzi wa wimbo hajui yeye ni aliyesalia. Ndio maana saa nyingine hata nyimbo zetu zinaimbwa kwenye marabu ya pombe. Mpaka unajiuliza hizi nyimbo zinapendwa mpaka kwenye vilabu vya pombe. Eti ni nyimbo za kwaya, mpaka mlevi naye anaenda hivi huko ana chupa ya pombe. Unajua. Kwa hivyo anaeleza ushuhuda wa Yesu. Na ndio maana Biblia inasema watu walichinjwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu. Ameeleza katika zile aya nilizowatajia zile. Kwenye ile sura ya 6 aya ya 9, ukienda kwenye ushuhuda wa Yesu kwenye ile aya ya 20 mstari wa 4, waliochinjwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu. Leo tunahubiri ujumbe ambao watu wanatushabikia mpaka na wasio wapagani na walio wapagani. Tunaimba nyimbo ambazo zinashabikiwa na watu wasiotaka kuacha dhambi. Lazima ujiulize, no, no, this is not the message of this church. Hamna. Ndio sifa yao. Kwa hiyo message yao ni nini? Tumesoma ile Revelation 10 na tukaangalia ile aya ya 6, there will be no time. Ndivyo Kiingereza kinasema. Version nyingi zinaeleza no more time. But what is that time? Hakupata kuwa na wakati. Revelation 10 inafanana na Daniel 12. Moja, unaona huyu anayezungumza huyu anazungumzia swala la weka muhuri kwenye Revelation 10 aya 6, halafu angalia Daniel sura ya 12 aya ya 4 na aya ya 9. Ujumbe unaohusiana kuweka muhuri. Mfanano mwingine wa pili ambao ni very close, uangalie Revelation 10 na Daniel 12, Revelation 10 na Daniel 12. Angalia swala zima ambalo anazungumzia jambo la pekee, anaeleza juu ya kile anachokisema. Anazungumzia nini? Anazungumzia habari baada ya ujumbe wa wakati, nyakati mbili nusu wakati, kwenye ile Daniel sura ya 12 aya ya 7, na unaiona hapa kwenye Revelation ile sura ya 10 aya ya 6 na ya aya ya 5 na ya 6, no more time. Na ukiangalia wamekanyaga mguu kwenye nchi kavu na mguu mwingine baharini. Muonekano wake ni wa yule yule malaika wa Daniel sura ya 12, na ana kitabu kidogo Biblioridion. Biblioridion ni little book, ni Biblio and Ridion. Maana yake kimefunguliwa. Kule wakati wa Danieli amenyosha mikono yake anaapa, akapata kuwa na wakati, itakuwa ni wakati, nyakati mbili nusu wakati, na mambo yote yanatimia. Hiyo ni Daniel 12 aya 7. Revelation sura ya 10 tayari ana kitabu kidogo na kimefunguliwa. Halafu unaona kauli ile ile, hakutakuwa na wakati. This is not about the time of the end of the world. It is about the portion of prophetic message in the book of Daniel. Kwa hiyo kile kitabu little book ni ile message kwenye Daniel 12 ambayo malaika alisema seal it.
Hapa kwenye Revelation 10 anaona imefunguliwa. Na ndipo anaambiwa kwenye ile aya ya mwisho, prophesy again. Anasema toa unabii tena. Kwa hiyo nini kinachozungumzwa pale? Anachosema ni kwamba after 1798 hakuna tena prophetic time. Naomba msikize vizuri anachokisema kwenye Revelation 10, hapatakuwa na prophetic time. Anachokisema ni nini? Ukiona ule unabii wa Danieli 8 mstari wa 14, siku 2300 inayofikia mwisho 1844, halafu patakatifu anatakaswa. Na ukaangalia tulivyoungana na ile Danieli sura ya 12 aya ya 11 na aya ya 12. Ya 12 inaungana na hiyo Danieli sura ya 8 aya ya 14. Halafu ile inayoishia 1798 inaungana na ile Danieli 12 aya ya 7. Time nyakati mbili na nusu wakati, na inakubalika siku 1290. Kwa hiyo unaona vinavyoungana juu ya habari ya wakati wa mwisho. Na kwa kuwa ni wakati wa mwisho, anaambiwa baada ya wakati huo mambo yote yatatimia kwenye Danieli sura ya 12 aya ya 7. Lakini kwenye Ufunuo sura ya 10 hapata kuwa na wakati. Anachozungumza ni nini? Hapata kuwa na kipindi cha unabii tena. Lile neno analotumia kwenye Ufunuo sura ya 10 aya ya 6, wakati, Greek language ina maneno mawili yanayohusiana time. Moja inaitwa kairos, nyingine inaitwa kainos. No, chronos. Kairos and chronos. Kairos ni now, sasa hivi, an opportune time, present time, now. Hiyo ndio kairos. Ukisema ni sasa hivi ni saa ngapi? Sasa hivi unasema ni saa 1. Sasa hivi unasema ni saa 2. Hiyo ni kairos, at present time, right now. Now, an opportune time. Lakini ile neno chronos ndio ambao tunapata neno la Kiingereza chronology. Hiyo neno chronicles, chronology is from Greek origin, ambayo ina maana sequential time, season. So it means from there to there. Kwa hiyo nazungumzia kama ni upande wa nchi ya Kenya, ina maana tangu kupata uhuru mpaka kipindi hiki, ndani ya kipindi hicho inaitwa chronology. Kwa hiyo ndio inatumia neno chronos. An angel anasema hapata kuwa na wakati, hatumii kairos, anatumia chronos. Maana yake hakuna tena kipindi cha prophecy. Naomba usikize vizuri. Tuko wakati wa mwisho ambapo wahubiri wengi wa wakati wa mwisho, baadhi yao wana set the times of the second coming. Wanafanya calculations. Wanaangalia kuanzia kwa Adam mpaka gharika inakuja 2000 years. Halafu wanaangalia kuanzia uzao wa Nuhu kuanzia hapo mpaka kuja kwa Yesu 2000 years. Baada ya Yesu mpaka kwetu 2000 years. 2000 plus 2000 plus 2000 equal to 6. Halafu wanaenda kwenye ile millennia wanaosema Yesu akija tutakuwa mbinguni 1000 years. Kwa hiyo wanaona 1000 years. Halafu hapa almost 6000 years. Kwa hiyo wanasema almost Jesus is coming. Kwa hiyo wana set the dates. Na ndio maana ukiangalia kwenye media sehemu mbalimbali unaona Yesu akisema Yesu anakuja 2031, na watu wanawashawashwa masikio, pressure inapanda, pressure inashuka. 2031. We don't have such message to bear. Kwa sababu Yesu alisema mwenyewe kwenye Mathayo 24:36, concerning the coming of the Son of Man, no one knows the time. Naomba usikilize vizuri. Ukiona mhubiri yeyote anakuambia Yesu anakuja 2000 na hii, anakuja 2000 na hii, remember what Jesus said. Ni manabii wa uongo, ni makristo wa uongo, ni waongo. The Bible is very clear kuhusiana na mwisho wa dunia, when, kuhusiana na kuja kwa Yesu mara ya pili, it is reserved with God. Remnant have nothing to do setting the dates, the time and the hour. Nothing.
Kwa hiyo ukiwaona watu wanaweka miaka yao, wana calculate, na kingine wanacho calculate wanaenda juu ya ile, kwa mfano ile Numbers 36 and 7 ambao ni verse 6 and 7, Numbers number 30 ambayo inazungumzia mwanakondoo atachinjwa asubuhi, mwanakondoo atachinjwa jioni, ambayo ina reflect the death of Jesus, na ndio maana inazungumza kwenye Marko 15, halafu inaelezea aya 25, Yesu aliwekwa msalabani saa 3. Halafu inaelezea Luke 23 and verses 44 to 48, Yesu alikata roho saa 9. Kwa hiyo anasema saa 3 anawekwa msalabani, saa 9 anakata roho. So from 9 a.m. to 3 p.m., how many hours? 6. Kwa hiyo anasema God will be beseeching the world for 6 hours on the cross. Kwa hiyo wanasema Mungu atasii dunia hii 1 hour 1000. So 6,000 36 hours. Kwa hiyo akafa msalabani saa 9, saa 9. In that so maana yake ni kwamba no more time in the terms of setting the time, ni kwamba Yesu anakuja. Kwa hiyo wanafanya calculation, wanaona hapo, wanaona kama ni supportive text. Yesu alisema watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo. Malaika akasimama mguu mmoja kwenye bahari, mwingine nchi kavu, akiwa na kitabu kimefunguliwa, akasema there will be no more time. Chronos. Hapatakuwa na prophetic time nyingine. Don't calculate, don't set the time. Hiyo imekuwa cancelled. Kinachosubiriwa baada ya wakati nyakati mbili nusu wakati na ile 2300 ni kuja kwa Yesu mara ya ngapi? Mtu asiibuke eti anafanya macalculation juu ya unabii unavyosema. No more time. Na baadhi ya watu wanakoti hata Ellen G. White writings, wanasema you see Ellen G. White amesema so and so. Hebu njoo mtu mmoja usoma hapa alafu ndipo tumalizie. Njoo mtu mmoja usoma hapa. Kwa sababu kuna 13 phrases ambazo Ellen G. White ametumia juu ya kwamba anazungumzia nearly 6,000 years. Halafu ziko 13 of them hizo phrases. Halafu na unajua hii wanayozungumza sasa hii wao sio wa kwanza. Kuna watu walio misquote na wakaanza kusema Ellen G. White ameset time ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Fortunately she was still alive, living, na alikosoa. Life Sketches. Life Sketches ambacho ukurasa wa 222 na paragrafu ya kwanza. Hebu soma kuanzia hapa, yet some. Hebu soma. Naomba usikilize vizuri.
Yet some ministers claiming to be well acquainted with me
Wale wanaodai kwamba wanafahamiana na Ellen G. White wakati akiwa bado hai, some ministers, preachers of the gospel, pastors.
make the statement that I have often set the time for the Lord to come, and those times have passed.
You see?
Therefore my visions are false. Such false statements are no doubt received by many as truth. Those who know me and are acquainted with my labors will make no such report in candor.
Will make no such report. Wanaomjua na huduma alizofanya will not make such report. Endelea.
This is the testimony I have borne ever since the passing of the time in 1844.
Na anaeleza tangu 1844 ndivyo nimeendelea kutoa ujumbe, sio wanaosema wao. Setting the time for the second coming of Jesus? Never.
Time after time will be set by different ones,
Watu wataweka time and time, wana set dates.
which will pass by.
Zitapita.
And the influence of this time setting will be to destroy the faith of God's people.
You know, setting the time meaning destroying the faith of people. Na unajua watu wote ambao siku hizi wako kwenye hiyo YouTube huko na kwingineko huko, wanakula kila takataka huko, halafu wanaacha hata na masomo, wanasema Jesus is coming, there is no need to go to school. Garbages in, garbages out. Wanasema hakuna haja.
Kazi ya kuseti dates inaua imani yako mwenyewe. Don't listen to those people. They have nothing. They are false preachers. They don't know the word of God. No more Chronos. Kwa hiyo ukiona mtu ananukuu Ellen G. White anafanya manuva, yeye sio wa kwanza, walifanya manuva akiwa yeye bado hai. Wanasema Ellen G. White amesema miaka 6,000 imeisha na Yesu anakuja hivi karibuni, unaweka mpaka wengine wameamua kwenda ushago eti wamejiandaa. Hivi unafikiri ni anguko Yerusalemu? Tokeni mjini. Soma vizuri ule ujumbe. Usije ukawa fanatic. Na kwa sababu tuna masikio ya kuwashawasha.
If I had seen in vision and borne my testimony to definite time, I could not have written and published in the face of this testimony that all times should be set would pass, for the time of trouble must come before the coming of Christ.
Ndio.
Certainly, for the last 30 years, that is, since the publication of this statement, I would not be inclined to set a time for Christ to come.
Hajawahi kuset time for the coming of Jesus Christ. Hajawahi.
And thus place myself under the same condemnation with those whom I was reproving.
Nikifanya hivyo nitakuwa nimejiweka chini ya the same condemnation. Aha.
I have no vision until 1845. I had no vision until 1845.
Hajawahi pata njozi mpaka ilipofika 19 anasikiza njozi anayoieleza hiyo. Aha.
1845, which was after the passing of the time of general expectation in 1844. I was then shown that many would be deceived
Many will be deceived. Wengi watadanganywa.
and would set different times for the Lord to come,
Wataweka different, they will set different times for the Lord to. That is deception.
and urge them upon their brethren.
Na kuwasihi ndugu zao.
But the Lord showed me that these times would pass,
Mungu amenionyesha hiyo setting yao hiyo should pass.
for the time of trouble must come before the coming of Christ.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
And that every time thus set and passed would only weaken the faith of God's people.
It will weaken the faith of God's people.
Has not this testimony, which has been before the public for over 30 years, in published form, been fulfilled every particular, in every particular?
Ziko nyingi sana na ambazo ameelezea, hiyo ni satanic schemes. Ndio ameielezea. Kuna aya ambayo ameelezea kabisa kwenye Testimony to Ministers and Gospel Workers, akielezea kabisa we are near the end, but if you or any other man shall be seduced by the enemy and led on to set the time for Christ's coming, he will be doing the same evil work which has wrought the ruin of souls of those who have done it in the past. Hiyo ni Testimonies for the Churches, Testimonies for Ministers and Gospel Workers, ukurasa ule wa 60 na ni paragraph ya 3. Remnant have nothing to do with setting the time. Kwa sababu ujumbe wao uko very clear, no more Chronos. Ukiona unataka uweke muda kwa sababu unasema una study the prophecy na unaanza kuweka muda, Yesu anakuja hapa, alama ya mnyama hapa, hiki na kile, ujue huyo hatoki kwenye connection na madhabahu ya mbinguni. Ana ujumbe wa joka, wa shetani na ibilisi, na purpose is to weaken the faith of God's people. Don't give them your ears. The message of the remnant people. Hii haiwezi kuwa part of it. Hebu tubaki na ujumbe wa waliosalia. To preach, to witness, to testify and to live out the message of the last day events. Wewe na mimi ndio tumeitwa tuishi namna hiyo. Na kama ni shauku yako, ili imani yako isonge na usimame imara, Mungu atubariki. Simama pamoja nami jioni hii ya leo.
Simama pamoja nami jioni ya leo. Mama, njoo uombe kwa ajili yetu. Jua uzito wa ujumbe waliosalia. Three angels message. Huo ndio tunahubiri na huo ndio tunaimba. Wakati tukiwaambia watu wajihadhari na kuset dates, ita weaken the faith. Na ni Satan's plan. Mungu atubakize kwa tahadhari alizotupatia na tusimame hata ajapo mara ya pili.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wa mbinguni, jioni hii tunakuja miguuni pako tukikushukuru sana kwa sababu ya uwepo wako kwa pamoja nasi. Mungu wetu, tumesikia neno lako, tunaleta mtumishi miguuni pako, endelee kumtumia. Nasi wasikilizaji, tujaze Roho wako Mtakatifu, neno hili lipate nafasi mioyoni mwetu, tupatirike, tugeuke, tukuangalie siku kwa lingine. Mungu wetu na Baba yetu, pengine tumekaa siku nyingi katika kanisani na hatujapanduka, hatujageuka. Mungu wa mbinguni, tusaidie, utuishe, reform us and revive us, so that when we will start a new year, Mungu wa mbinguni, tupatilike, tukae kulingana na mapenzi yako, tushike amri zako na ushuhuda wa Yesu Kristo. Tupatie imani hii, tusimame wima katika miguuni pako. Mungu wa mbinguni, sote wale tumesikia neno hili, utukumbuke katika ufalme wako, kwa sababu ahadi zako ni za kweli. Unasema hutaki yote apotee, basi sote tupate uzima wa milele. Mungu tusaidie na utusaidie sote, nasi kama wahubiri, Mungu wa mbinguni, tusikose pale. Naamini utakuwa kiongozi kwa kila namna, na neema yako itutose kuanzia sasa mpaka mwisho. Ndiposa siku ile Mungu utarudisha ufalme, tuwe na furaha kusema huyu ndio Yesu tulikuwa tunangoja, huyu ndio Yesu tulikuwa tunahubiri, huyu ndio Yesu tulikuwa tunasikia. Mapenzi yako yatendeke sasa na hata milele, ni katika jina kuu la Yesu Kristo aliye mwamba na wokovu wetu. Amen.
Asante. Mungu awe nasi na atujalie kuwa ndani ya vuguvugu hili la waliosalia. Na kama hauko sehemu, njia ni wazi tu. Waone viongozi, wewe unanipatia kutoka mbali, kuna kanisa la waliosalia huko uliko, Seventh Day Adventist Church. So connect yourself and believe God is preparing people on earth. Be part of this movement. Jesus is coming.
Bwana asifiwe. Asante kwa mafundisho hayo mazuri ya kutukaribisha katika kujiandaa kwetu kwa kurudi kwa Yesu mara ya pili. Nakaribisha elda wetu Charles atuelekeze mahali nini tunafanya. Msiondoke tafadhali, tunachukua orodha ya watu ambao wamekaribia. Charles.
Asante na wasalimu mjambo. Asante. So tumefika mwisho wa program za siku ya leo na tunashukuru Mungu kwa ulinzi mwema na mafundisho ambayo tumepata. Kesho siku itakuwa ni fupi sana, kwa hivyo tumealikwa kuanzia saa 12 kufikia saa 7 tutakuwa tumemaliza makambi yetu, atakuwa na karibia kufika mwisho. Naomba Elda utanisaidia nikichukua orodha nikiandika. Asante. Asante. Watoto ambao wako katikati yetu, vijana, the youths,